Hii movie ilikuwa inaonyesha hiyo namna ambavyo wakulima wanaibiwa, namna ambavyo wakulima wanateseka, namna ambavyo wakulima wanapoteza mazao yao na kuwaacha maskini, wakati mwingine wakashindwa hata kuwasomesha watoto wao shule na vitu vingine vingi. Hii movie ndio ilikuwa inaongea hivi. Huyu alikuwa ni main actor wetu huyu bwana. Yeye alikuwa mtu wa daladala na wazazi wake walikuwa kule. Alipigiwa simu mamake amefariki. Alipokuja kule akajikuta ameanguka katika mapenzi, lakini kizuri akajikuta ameingia katika ukulima. Atazungumza na yeye. Kwa hiyo hii movie pia inaonyesha jinsi ambavyo vijana ambao ndio nguvu kubwa ya nchi yetu wanavyotakiwa kurudi na kusaidia, kwa sababu baadaye huyu alipokuja akaenda kule akaona namna ambavyo kilimo kilikuwa kinamlipa kuliko ambavyo alikuwa anapoteza muda mwingi kwenye kazi aliyokuwa anafanya. Kwa hiyo hii movie kwa Tanzania ni movie ambayo watu wengi wanatakiwa waiangalie, wajue shida ambazo wanapata Watanzania wenzetu, wakulima wenzetu, kwa sababu sisi hatuna shamba huko. Kazi yetu tuko kwenye magari full time, na kama tuko kwenye magari tuko kwenye mabasi, tunangojea ugali tule nao nyumbani, lakini hatujui ugali ule unavyozalishwa na matatizo ambayo wakulima wanataka. TUNU imeonyesha kwa kiasi kikubwa sana matatizo wakulima wanayoyapata.
Kitasaidia vipi wasanii wa Bongo Movie?
Kazi ya wasanii ni mbili, kutoa burudani na kuelimisha. Kwa hiyo kwa sisi wasanii wa Bongo Movie tumeelimisha, lakini pia kuna burudani, kwa sababu katika hii movie kuna mambo mengi tu. Kuna mapenzi, kuna ngumi humu ndani, kuna harakati za wakulima. Kwa hiyo tumetoa, inasaidia kwamba inatoa mafunzo lakini pia inaburudisha. Lakini pia kikubwa zaidi ni aina ya movie ilivyotengenezwa, ni tofauti kidogo na movie zetu za Bongo Movie. Kwa hiyo ni somo kwa Bongo Movie. Ndio pia ametoka Marekani kwa hii movie, na washika nini hawa watu wa light na wengine wametoka Kenya, wengine wametoka Denmark. It's a big movie compared na movie zetu. Kwa hiyo tumejifunza. Mimi baada ya kufanya hii movie nilivyoitwa kwanza nilifurahi kwa sababu producer Bwana John Riba, kama tunakumbuka, ndiye aliyeproduce movie kubwa kama Neria kwa watu ambao wameshaiona, pamoja na Yellow Card. Kwa hiyo mimi nilivyoitwa sikujifikiria mara mbili wala sikuomba, sikuuliza ninalipwa shilingi ngapi. Niliona kwangu ni fursa. Na kwa bahati nzuri alidirect mtoto wake ambaye pia ni director mkubwa sana. Kwa hiyo nilijifunza namna ambavyo wenzetu wanafanya. Na baada ya movie hii, thanks God, aliniuliza nini goal lako.